Meatu mkoani Simiyu tunaambiwa kwamba serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 20 kwa ajili ya upandaji wa miti mbalimbali ikiwemo ile ya matunda na mbao, hali ambayo itasaidia kupunguza hewa ukaa na pia kunusuru baadhi ya maeneo hapa nchini yenye tishio la jangwa ukiwemo mkoa wa Simiyu. Kutoka Meatu mkoani Simiyu, mwandishi wetu Pasco Michael anaarifu zaidi.
Hayo yamesemwa na naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Luhaga Mpina katika uzinduzi wa zoezi la upandaji miti lililoenda sambamba na zoezi la usafi wa mazingira kitaifa ambalo limefanyika mkoani Simiyu katika kata Mwandoya wilayani Meatu. Amesema kuwa serikali imedhamiria kuhakikisha kila wilaya inapanda miti 1,500,000 hasa miti ya matunda na mbao, hali ambayo itaboresha afya za wananchi na pia itawainua kiuchumi.
Tunataka wapande miti ambayo ina manufaa na wao moja kwa moja. Wanatimiza azma ya taifa ya kupanda miti, kwa sababu sisi tunataka miti ili kurejesha huo uoto wa asili, mvua zirejee, hali irejee ya zamani iliyopotea, lakini tuongeze uwezo wa kunyonya hewa ya ukaa ambayo imeongezeka sana duniani na katika nchi yetu, na ndio maana mnaambiwa kwamba tumekuwa jangwa kwa sababu hewa ya ukaa imeongezeka sana na lazima tuifyonze ili turejeshe hali ya mvua ilivyokuwa ikinyesha zamani.
Akizungumzia utekelezaji wa agizo la Rais Magufuli la kufanya usafi kila mwisho wa mwezi, naibu waziri huyo amewaagiza viongozi kuanzia ngazi za vijiji, kata, wilaya hadi mkoa kuhakikisha wanasimamia ipasavyo zoezi hilo, kwamba serikali haitasita kuwachukulia hatua viongozi watakaoshindwa kutekeleza agizo hilo.
Bado tathmini yetu inatupa kwamba wananchi wanapenda sana kufanya usafi, lakini viongozi ndio wengi ambao hawana nafasi kwanza ya kusimamia swala hilo la usafi, hawana muda wa wao kushiriki usafi. Akishaitwa kiongozi mkubwa hawezi kushika mfagio. Sasa pandeni miti, unataka wapande akina nani?
Tunafuatilia kwamba imepandwa na inaendelea kutunzwa, na tutahakikisha kwamba zoezi hili linaendelea. Tutajipanga na halmashauri zetu kuwa na vitalu hasa vya miti ya matunda.
Na hata shuleni pia tumepeleka miti hii katika baadhi ya shule kama kielelezo cha kuweza kufanya zoezi hili liendelee kwa kupitia wanafunzi.
Ni zoezi la usafi ambapo kitaifa limefanyika katika mkoa wa Simiyu katika kata ya Mwandoya ambao limeenda sambamba na upandaji wa miti. Kutoka hapa Mwandoya wilayani Meatu, Pasco Michael wa Channel 10.
Asante.